Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya asili na koo. Madhara asili na koo zinaleta madhara gani? Madhara ya asili na koo. Madhara ya kwanza, asili na koo zinakuwekea mipaka. Asili na koo zinakuweka nini? Zinakuwekea mipaka. Kivipi? Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 11. Ayubu 38 mstari wa 11. 38 sio 34, 38 mstari wa 11. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini utafanyaje? Asili ya kwenu ya ukoo wa babu yako wamesema hakuna kwetu anayesoma. Wameweka mipaka, utaishia darasa la pili, wameweka mipaka, utaishia darasa la nne. Wewe uvuke, wewe ni nani? Nikasema utafika mpaka hapa, lakini utafanyaje? Utapita. Wangapi wamezuiliwa wapiti? Wangapi wamezuiliwa wapita? Wangapi wamezuiliwa? Wangapi wamezuiliwa? Juzi naomba hapa, uliona mtu mmoja amewekewa laundi, maana yake huyu mtu haruhusiwi kupita, maisha yake yatakuwa ni yale yale yale. Biashara umewekewa mpaka, huwezi kufika. Kuna watu wamewekewa mipaka na asili za kwao, hawaruhusiwi kupata hata milioni 2. Wewe mwisho wako ni kuishia na 500,000. Ukipata 500,000 ndo unakuwa wewe ni bonge la tajiri. Unaenda kule kijijini kwenu unaagiza kule kwenye kilabu, unasema zungusha kama tuli, unafunga ile bucha yote, unafunga ile kilabu cha pombe, watu hawanywe vitu. Mipaka imewekwa, na hata leo hii watu wamewekewa mipaka. Hata ukiajiriwa huwezi pewa mshahara mkubwa, wenzako wanapandishwa mshahara, wewe ni hapo hapo tu. Umepata biashara, unafanya biashara, watu wamekuwa kwenye ulimwengu wamewekewa mipaka, huruhusiwi kuvuka. Na mtu unaweza unafanya biashara, anaye hela, kukupa hela yote ni mziki, anakupa hela nusu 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 nusu, na wengi ndo wanafanyiwa hivyo. Sasa unafanya biashara, unamkopesha mtu, anakuja anakupa hela nusu nusu. Hivi kweli wewe utakuja upige hatua? Eti Ezekiel utakuja kupiga hatua? Umewekewa mipaka, kataa ile mipaka, lazima uivunje kupitia jina la Yesu. Lazima uvunje mipaka ya kwenu. Si unaona umewekewa mipaka hata huku mjini? Angalia nyumbani kwako maisha yalivyo, angalia na kule kijijini.